Hi guys, I am Maryanne Mutunga and welcome to Life and Style Show.
And I am Mourine Simiyu, the Daily Voice. Ndani ya Lifestyle Podcast. So sit back, relax, and dive into our today's conversation.
Oh yes. So today we're going to introduce the show. It is an amazing show and I promise you guys are going to love it.
Uh-huh. Mm-hmm.
We are going to talk about beauty. We are going to talk about culture.
Uh-huh. Uh-huh. Music.
We are going to talk relationship.
Uh-huh. Lifestyle in general.
Zitaje. Yani tuongelele even venye youths they are building each other.
Uh-huh.
We're going to talk about art.
Yeah.
We are going to talk about entertainment.
Mm-hmm. Yes.
Everything that you need tutakupea hapa and we
Uh-huh. Ndani ya Lifestyle Podcast. Uh-huh.
exactly. Alafu you are going to give us your maoni, mtuambie how you think about it.
Uh-huh. Yes.
Tupe basi feedback. So like, share, comment and
Mm-hmm. Mm-hmm. Subscribe.
very nice. Now, today we are going to talk about culture, Maureen.
Mm-hmm. Yeah.
What is culture?
Uh-huh.
Unaelewa culture ni nini?
Culture mi naelewa ni zile vitu ni kama culture unaweza sema ni zile vitu tribes fulani huzifanya according to my understanding, labda zile za kitambo, so zikigeneraliziwa zinakuwa culture. Uh-huh.
Naona tukiwa pale primary school tuliambiwa, mwalimu wangu wa social studies aliniambia culture is people's way of life, their lifestyle, venye watu wanaishingi, starting from the what they eat, how they dress, mambo wanafanyanga, the jewelry that they wear, the shoes that they wear, their hairstyle, what they preserve, what kitu wana define kama beauty.
Uh-huh. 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 People's way of life. Aha. Aha. Kabisa. Aha. Mhm. Aha. Oh. Aha. Ah, hizo zote zina make up culture, eh?
Hiyo ndo culture.
Okay.
Kama we ni Mluya, unaweza sema culture yenu ni gani?
Aha. Ah, kama sisi kuna culture, ukienda sherehe kukose kuwa na kuku, hiyo ni kama culture yetu, like tumezoea tu hiyo, tumeimake kwa our lifestyle hiyo, sa utafeel uko welcomed. Ehe.
So mnasema nyinyi mkienda sherehe mkose kuku, hiyo bana na nini tena?
Ai, kidogo hapo hivi tutatoka tukilalamika. Pia kuna culture zingine deep deep tu hivyo. Okay, we sema yako moja, culture yenu ni gani kwa mfano?
As Kambas, definitely.
Ehe. Kamba babes. Okay. Aha.
Kambas out there, you can see me.
Aha.
Tunapenda nini?
Eh.
Githeri.
Oh, githeri.
We eat muthokoi. And you know how that muthokoi is made?
Aha. Aha.
Tunaiwekanga traditionally, it was made, unaiweka kwa nitangoaje?
Aha. Okay, you ndio Mkamba.
Hata nitumie kama yenye tulitumianga kwa chemistry, ile mota.
Aha. Okay, kwa pestle and mortar.
Unaweka mahindi hapo ndani and then you bonda.
Aha. Ehe.
Unabonda ukiongeza maji, unabonda ukiongeza maji mpaka hiyo mahindi inatoka ngozi ya juu. That is what you call muthokoi.
Aha. So kwa sherehe yenu muthokoi, bila muthokoi kidogo.
Nakwambia hadi kwetu mkikuja siku ya marriage, hiyo muthokoi it will be the first priority without other food.
Aha. Okay.
Hiyo sasa ndo culture yetu.
Aha. Oh, so hiyo ni culture ya you as Kamba ladies and all Kamba tribes in general.
Yes.
Okay. Aha.
Hiyo ndo chakula tunakulanga.
Okay.
Alafu tuende tena kwa dressing.
Dressing.
Yeah.
Aha.
Mnaweza sema nyinyi dressing yenu ni aje? Unajua pale shule tukifanya theater, tunaonanga Waluya we normally wear isukuti.
Aha. Isukuti.
Zinaitangwa isukuti ama isukuti ni ngoma ya kucheza?
Okay, sasa hiyo dress utaweza sema hiyo ni dressing code ya isukuti. So in general hivyo, ukitaja tu hivyo kuna hiyo dressing code ita reflect kwa mind.
So isukuti is the dance.
Isukuti is the dance.
Okay.
Aha.
Alafu sasa hizi zingine za kucheza zinaitangwaje?
Tunaweza sema tu isukuti dresses or yeah, utakuwa umegeneralize pia. Ama lipala dresses. Any can do. My Luhya people, you can comment there hizo jina za ndani venye mnajua. Yeah, so hiyo ndo dressing code yetu. Kama uliona kuna podcast moja nilifanya nimevaa hiyo kabisa, eh. Mwenzangu pale Noah akaniingilia kidogo, umekumbuka?
I know.
Yeah, so hiyo dressing code kama hiyo, but sasa ya Waluya.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na nyinyi your dressing code you kama Kambas?
Sisi tulikuwanga tunavaa ngozi.
Aha. Ngozi.
Ngozi. Basi sasa unajua vile wanaendelea tunavanga like, sasa si ati ni ngozi. Kitambo ilikuwanga ngozi.
Ehe.
Wanaichukua after wameshachinja, wanaanika, inakauka, then wanailainisha.
Aha.
Sasa hizi unajua kuna clothing zenye zimetoka zinakaa ngozi hivyo.
Okay. Ah, ni modern modern lakini ni kanguo type.
That
Ehe.
but sasa hiyo time you could wear a skirt and a kanini scarf
Ehe. Like natural. I think hiyo ya kitambo ndio ilikuwa inabamba.
sana.
Aha.
Alafu kuna kitu ingine sasa hii basi sasa wameibadilisha hivyo.
Sahii kila kitu iko na nguo nguo tu.
Alafu sasa you obviously you know we used to tembea with mguu chuma.
Yes.
Hatukuwa tunavaa viatu. But sasa kala ni ya Kimasai, siku hizi wanaivaa.
Aha. Hadi Kambas.
Si unaona vile sahii hadi Culture watu wameanza kuadapt culture ya watu wengine.
Yes, like unapata Waluya wako ndani ya Kambas, wako ndani ya Masai, wako like
Wamasai kalawa zilikuwa zinavaliwa na Wamasai wameleta, hata Wasai watu wanavaa.
aha. By the way, imekuwa ngumu kwa identify, ni ngumu.
Sana watu like people ni juu ya intermarriage.
Aha. Okay, yeah.
Intermarriages imefanya watu adapt culture za communities zingine.
Aha. Juu unapata ukiwa na mtu wako hapo hivi anataka ujue hadi language. Unasikia kuna mtu anaongea languages almost 7 na ako sawa, so hadi ni ngumu, eh?
Obvious. Nikijitaja hapa, Masai, Kikisii, Kiluya,
Aha. Wewe unaweza ongea more than one. Aha. So unajua Kimasai? Aha.
Kiluya, Kikisii.
Aha. Ati Kiluya.
Guy.
Eh?
Let me tell you, when you are a theater person, you normally study everything.
Aha. Okay, oh. Now I know. Uh-huh.
You will study different cultures.
Uh-huh.
Ujue hii culture wanaadaptingiaje. You will study their language.
Mhm. Mhm.
You will study their way of living and how they interact.
Kabisa. Aha.
So tuseme mimi sijasema najua culture juu ya najua languages juu ya ati napendana na watu wa no.
Aha. Imeeleweka, imeeleweka. But hiyo ni mzuri, Maryanne. Unajua hiyo itakusave kwa vitu fulani, hata job opportunities nini. Unajua ukienda place fulani, utakopi nao vizuri sana kwa haraka. Juu aha, tena yeah.
Exactly. So hiyo sasa ni culture, the way people used to dress.
Aha. Hiyo ni aha. Ehe, modern life, yeah.
Sahii modern venye imeinterchange, watu wameingiana, watu wamefanya nini.
Kabisa. Aha.
So tukiingia kwa the entertainment now, the kind of music, entertainment ni music and whatever, let's say like that.
Aha. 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 In general tu. Aha.
Sasa tuseme kama Luyas, you normally dance isukuti, na sisi Kikamba inaitangwa kilume.
Aha. Isukuti. Oh, Kilume.
Kilume is where you beat and dance, and we normally shake our mabega.
Nyinyi ni wa mabega ama ni Luya? Si nadhani nyinyi kidogo huwa ni miguu.
Ah, hii imekuja saa hii.
Ama hiyo iko na jina Oh, so the old version mlikuwa mna shake mabega.
Hii imekuja saa hii. Kilume, yani will get my grandmother doing this.
Nowadays. Okay, hiyo ni ya kitambo.
But also Luyas normally do this.
Yeah, but sasa sisi ni haraka haraka. Nyinyi si haraka haraka.
Si haraka haraka, it's slow. But sasa watu bado watu wanasemanga ati sasa our music inaendanga haraka.
Oh, so that's the difference.
Mtu anasemanga ati tunaimbanga haraka ndo tufanye nini?
Si mnaimba haraka ndio mkimbie kufanya nini?
Chota maji.
Ama kuchuna maembe.
I know.
Aha. Hiyo yote ni entertainment.
So sasa utapatanga I love the way Kenyans normally embrace their culture.
Anyways. Aha.
Utapata events kama za Masai, utapata Wamasai wamekuja, they are performing, and I love the way the Masai have sticked to their culture.
Aha. Aha. Kabisa. Kabisa.
Those people unaweza pata hata wamekaa.
Kama kuna mtu aja mix mix ni the Masais.
I love them.
Aha.
Na ndo wacha tu niseme.
Na tourists wakikuja wanasemanga ati Maland.
Masa, the Maland.
Aha.
I don't know.
The Maland.
They don't come to Kambaland.
So unajua, yeah, unapata kama nyinyi mna shake hivyo pia huku ana shake like sasa hawajui nani ndio nani, but the Masais ni leso and wamestick.
Wakamba wa entertain.
Eh?
They are so unique with whatever they do.
Yeah, aha.
I love the way they are normally composed. They don't even pretend ati mimi, utapatanga kuna mtu ati that person is a Kisii ama ni Mkamba.
Yeah, exactly. Aha. Aha. Ati Mkisii wa town. Like embrace your culture, I know.
Ajui kuongea. Kwanza hata kitu ingine mimi inawaangushanga ni sielewi.
Ati nasikia na sijui lakini sijui kuongea. Ah?
Alafu sasa hiyo mtu anaongea anasema mimi nasikianga Kikamba lakini sijui kuongea. The accent, it's even selling you.
Like mbona usikie na ukose? Oh, accent nayo imekuuza.
Imekuuza. Ati wewe si mimi nakuanga, unajua mimi nakuanga Mluya na sijui kuongea Kiluya. Bana hata language nakuwa.
Kama we ni Mluya jaribu ujue kuongea. Eh?
Anasema mimi ni Mkisii lakini Kisii na sielewi. Bro.
Lakini wengine wanajua ni vile tu wanataka kusema. So jaribu embrace your culture, ipende tu.
Aki, you people out there, embrace your culture, please.
Yeah, aha.
Because bwana, it's so enjoying to yani inabambanga ukienda nyumbani unapata umepikiwa chakula mzuri ile ya Kikamba, mkienda huko mnaimba zile ngoma za kitambo.
Aha. Aha. Kabisa. Yes, eh?
Lakini sasa mkijifanya nyinyi wote you are modernized and you are even forgetting our culture.
Jamani.
And that is why unapata hata vitu zingine zina happen because people are leaving culture behind.
Culture, yeah. Uh-huh. Exactly.
They are so modernized and they are leaving their culture behind.
Mhm. Ehe.
Me, I'll urge people to embrace their culture.
Mhm. Kabisa.
At least when you go home ama you out there ama kukiwa na functions, you embrace it.
Aha. Aha. Yes, ipende usiache ikue dull, eh.
Hey, isikuange done.
Kama watu wa kitambo walikuwa wanaifanyia inakuwa active, tuendeleze tu kabisa.
Ama kila sahii, don't modernize everything. At least balance. We are tunaendelea kugrow lakini bado tusisahau penye tulitoka.
Yes.